Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Asubuhi ya leo nina uhakika Mungu amekulinda na amekutetea. Naitwa Dr. Olivia. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya wewe kumkaribia Mungu. Mwaka umeanza na ninajua umeanza na Mungu. Ili Mungu akufanikishe katika mambo mbalimbali ambayo unatarajia kufanya katika safari ya maisha yako hapa duniani, ni lazima umkaribie Mungu, ni lazima ujitakase, ni lazima moyo wako uwe na amani. Yesu ni mfalme wa amani. Je, unayo amani? Je, umepoteza amani? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na Bwana Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ili Mungu akutendee na ili uweze kumkaribia Mungu, lazima utue mizigo yako yote kwake. Umewaeleza wanadamu mambo yako na wamekukwamisha, lakini mwaka huu ujumbe wangu kwako ni kwamba mkaribie Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7 na wa 10, neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wazazi huwa wanafurahi sana wanapomwona mtoto wao akitabasamu, akicheka na kufurahi. Mungu anafurahi sana anapoona wewe una amani. Mungu anafurahi sana anapoona wewe unalitimiza kusudi la yeye kukuumba hapa duniani. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, umepita katika changamoto na mateso mengi. Nataka nikwambie suluhisho sio waganga wa kienyeji. Suluhisho sio kutafuta ushauri wa kibinadamu. Mkaribie Mungu. Utakapomkaribia Mungu, ukamweleza haja zako, ukawa karibu na nyumba ya Mungu na watumishi wa Mungu, ukawa mwaminifu kwa maisha yako, kwa sadaka zako na kwa matendo yako mema, utampinga shetani ambaye amejihudhurisha katika maisha yako. Ili uweze kumkaribia Mungu, ni lazima utengeneze na Mungu. Yako mambo mengi ambayo yanaendelea, ambayo ni chukizo, ambayo yanaweza kukuzuia wewe kumkaribia Mungu. Shika amri 10 za Mungu. Ili umkaribie Mungu, jitahidi kushika amri 10 za Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Unaenda kumiliki afya njema, unaenda kumiliki biashara, unaenda kumiliki fedha. Nina uhakika hautopungukiwa. Lakini Mungu anataka umkaribie yeye. Utakapomkaribia yeye, naye atakukaribia wewe. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee. Unamwamini Mungu? Je, uko tayari kumkaribia Mungu? Hakuna mtu ambaye aliwahi kumkaribia Mungu, kutembea na Mungu, kusali, kuomba dua, kutenda matendo mema, kuwa mwaminifu kwa huyo Mungu na Mungu akamwacha. Biblia inasema Yesu akawaambia, sitowaacha hata mpaka ukamilifu wa dahari. Mkaribie Mungu ili asije akakuacha. Mkaribie Mungu naye atahusika na shida na mateso na mahangaiko ulio nayo. Kwa sababu umehangaika kuwatafuta wanadamu na haukumkaribia Mungu, ndio maana umeshindwa. Asubuhi ya leo ninayo habari njema, habari ya kukueleza kwamba Mungu ni moto ulao. Akishuka anaharibu na kuteketeza kazi za shetani katika maisha yako. Wewe unachotakiwa ni kuamini. Anasema basi mkaribieni Mungu. Kisha mkaribia Mungu, automatic shetani atakimbia, magonjwa atakimbia, hofu ya maisha itakimbia, aibu itakimbia, upweke utakimbia. Hata kama we ni mjane, ni mgane, ni yatima, mkaribie Mungu ndio peke yake Yeye aliyeruhusu uwepo wako ndiye peke yake anaweza kuleta amani ndani ya moyo wako. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, Mungu anataka ujitakase. Anasema safisha moyo wako na usiwe na nia mbili. Unapochagua kwamba Mungu ndiye msaada wako, usiwaze tena habari za waganga wa kienyeji, usiwaze tena kutokusamehe, usiwaze tena kutokuishi maisha matakatifu. Unapomkaribia Mungu ni lazima atakutokea tu. Unapomkaribia Mungu amani inarejea katika maisha yako. Unapomkaribia Mungu uchumi wako utakaa vizuri. Unapomkaribia Mungu giza linakimbia. Biblia inasema, Yesu akawaambia, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Alisema ulimwenguni kulikuwa na giza, lakini yeye alikuja kuwa nuru. Mimi na wewe ni nuru ya ulimwengu. Ukimkaribia Mungu ataruhusu uangaze, kibiashara uangaze, kihuduma uangaze, kifamilia uangaze. Ninaomba neema ya Mungu ya kukuwezesha kumkaribia. Kuna mahali neno la Mungu linasema katika Wafilipi 4, anasema furahini katika Bwana siku zote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba na kushukuru. Maombi ni ufunguo wa kumkaribia Mungu. Kufunga ni ufunguo wa kumkaribia Mungu. Kutenda mema ni ufunguo wa kumkaribia Mungu. Asubuhi ya leo nina uhakika nimesema na wewe kwa habari ya kumkaribia Mungu. Biblia inasema mwiteni maadamu yu karibu. Mungu yuko karibu na wewe. Mungu anakuwazia mema. Mungu hatokuacha. Mungu hatokupungukia. Lakini sharti na wewe uchukue hatua ya kumwamini. Nitaka kusema na wewe ujumbe huu asubuhi ya leo, ili Mungu akukaribie ni lazima ujitakase. Ni lazima unapomwendea uhakikishe una sadaka, una zaka, unatimiza wajibu wako ofisini, kazini, nyumbani, mahali kokote unakokuwa, na hapo utakuwa na sifa za kumkaribia Mungu. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.